Yani vijana wana benefit. Sawa. Eko kijana youth wana benefit.
Yeah, do a small video.
Msikamwoniuza jamaa.
Yeah, bana, tuwezi kuuza. Yeah, I'm so glad as we played a friendly match in Malindi, and it's hosted by this community. What's your name?
Muhammad Ali.
Muhammad Ali. We just came to play.
Lakini nickname Abu Shuraim.
Nickname Abu Shuraim. We come to play pastors, Watamu Pastors Fellowship and Malindi Pastors Fellowship, and they're like the host of the ground, and through soccer, we can all come together as one, as a family. Man, I'm gifting this ball. As you can give it to the youth of this area. They played for love. We are one and we are a family, right?
Okay. Watu wamezoea, you know Kiswahili?
Uh-huh. Yes, nasikia Kiswahili.
Watu wamezoea wakiniona mimi kwenye mipira namna hii, basi mimi ndo nimekuja kutoa zawadi ya mipira.
Yes. Yeah.
Lakini leo ni maajabu.
Yeah.
Ndugu zangu watazamaji wapendwa, nilikuwa nimekaa zangu kule, lakini kighafla naona ameniita huyu bwana na akanipatia zawadi ya mpira.
Yeah. Uh-huh. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo nimefurahi.
Yeah. Sawa sawa. Asante sana bro.
Nimefurahi.
One love. Asante sana.
Okay.
Takutafuta na kuja sasa tucheze kwa nini?
Okay, hakuna swali.
Amani.
Sawa. Basi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kama nilivyotangulia kusema kwamba nilikuwa nimekaa zangu pale najaribu kutizama harakati za wazee wetu hawa kwenye uwanja huu. Basi ghafla ndugu yetu yule ameniita na akanipatia zawadi ya mpira huu. Ni katika tu nafikiri kushajishana kuhusu swala zima la michezo. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, hapa tuko katika jiji la Malindi na tuko katika viwanja vya mpira katika maeneo ya baharini, na ni mandugu zetu hawa, ukiwaangalia ni watu wazima, ni timu mbili hizi na timu zote mbili tunaona ni timu za watu wazima. Ni jambo zuri hili, mara kwa mara tukisema ya kwamba ni moja katika njia ya mtu kujiepusha na maradhi ni kushikamana na mazoezi, hata kama umri umeenda. Nafikiri haya huwa tukielezwa kila siku na kina Parera na Batistuta. Ni bahati tu nilipokuja katika eneo hili la pwani au eneo la baharini tukawa vipi, mambo sawa?
Kupoa kabisa.
Wewe pia wacheza?
Mimi nimekuja kushabikia bana.
Ni timu gani gani zinacheza?
Hii ni timu ya Pastors kutoka Watamu na Pastors kutoka Malindi.
Ni mapastors hao.
Yeah.
Kwa hivyo na sisi maimamu tutengenezeni timu zetu, tuwe tukipambana baina ya maimamu wa Mombasa, maimamu wa Malindi, namna hiyo.
Pia mnaweza kuja alafu tukachuana na sisi bana, mapasta wetu na maimamu.
Wanasema pia wataka kupambana na maimamu. Kwa hivyo kazi kwenu maimamu.
Miracle, come, let's go.
Wewe ni mtu kanisani pia sio?
Kezia. Eh?
Mtu wa kanisani pia sio?
Mm.
Ni mchungaji ama?
Ah ah. Mtoto wa mchungaji.
Ni mtoto wa mchungaji? Sasa. Ala.
Iwakwe. Mimi ni Askofu Dan. Nachunga kanisa ya Family Altar Ministries. Na kama wachungaji tumeelewana, wachungaji wa Malindi na Watamu, tuje tushindane. Si sababu ya kushindana tu vile, lakini tufanye mazoezi, kwa sababu tumegundua watu wengi wanaumia kimagonjwa kwa sababu hawafanyi mazoezi. Na tunaishi nyakati ambazo watu wako busy sana, wana shughuli za hapa na pale. Sasa unapata ya kwamba hawezi kufanya mazoezi. Na tunashukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji mmoja rafiki yetu Chosen kutoka Watamu, ambaye ndiye alikuja na hii idea. Na hii idea tumeifurahikia, ni mara yetu ya kwanza.
Ni wachungaji wa baina ya Malindi na Watamu.
Lakini na Watamu.
Okay. Naam.
Na ni jambo ambalo tutakuwa tunafanya mara kwa mara. Sasa kwa wale ambao wanasikia sauti yangu, ni muhimu kufanya mazoezi.
Wewe kibinafsi haswa ni kawaida yako kucheza mpira ama?
Magonjwa. Kusema kweli nimepeza. Nimepeza tangu nikiwa shule na nimejipata ni muhimu turudi kwa mazoezi. Na umbali huu baadhi yetu tumekubaliana kwamba tutakuwa tunafanya mazoezi ya mara kwa mara, kwa sababu tumejipata tuko wazito.
Oh, inshallah.
Yes.
Okay, asante sana bwana.
Asante bwana.
Okay. Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, huwa ni kawaida yetu sisi wanafunzi wa madarisi mbalimbali katika jiji la Mombasa kufanya ligi za mpira baina ya madrasa fulani na madrasa nyingine, lakini kwa upande wa maimamu hatujafanya. Nilitarajia nitakuja kuwakuta vijana wetu, lakini leo naona wamepumzika nafikiri.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, Like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.